Imewasilishwa katika bunge la kitaifa ambalo linanuia kubadilisha kwa kiwango kikubwa jinsi vyama vya kisiasa vinavyofadhiliwa na serikali, likilenga kuondoa ubaguzi dhidi ya vyama vidogo. Ombi hilo limewasilishwa na viongozi wa vyama vidogo wakiongozwa na kiongozi wa chama cha NLP Augustus Kyalo Muli, ambaye anadai kuwa mfumo wa sasa wa ugawaji wa fedha unabagua vyama vidogo na kuviweka katika hali ya kutengwa kisiasa. Muli amesema kuwa lengo kuu ni kuhakikisha usawa katika siasa nchini, ambapo kila chama kikubwa au kidogo kina nafasi sawa ya kushiriki na kushindana. Muli amesisitiza ni wakati wa sheria kurekebishwa ili kuzingatia maslahi ya vyama vyote bila mapendeleo.
Today we have filed a petition in Parliament, and this petition seeks to amend Section 25 of the Political Parties Act 2011, which governs the distribution of monies from the Political Parties Fund. Tumeongea na wabunge kadhaa, and many of them see our reasoning. All the members of parliament belong to us, they belong to political parties, and many of them are in these parties that are getting minimal finance, minimal funding from the government.
Unafaa kuwa na ofisi 24 Kenya nzima. Unafaa kuenda utafute members 1,000 katika kaunti 24 za Kenya. Unafaa kulipa wafanyikazi na unafaa kuweka mikakati ya uchaguzi, na haupewi hela hata shilingi moja na serikali.
According to the 2010 Constitution, Kenya is a multi-party democracy. And we also recognize that everything rises or falls with leadership. Political parties play many roles. Apart from recruiting people into leadership or governance, we also field people into positions where they can go and representation.
Tuangazie.